Heavenly Breath TV. Second Peter chapter number 1, verse number 2. Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Bwana asifiwe sana. Grace is a godly gift. Neema ni kipawa cha Bwana ama kipawa cha Mungu ambacho anapatia wanadamu ambao wamealign katika hiyo position ya kupokea neema. You cannot receive grace if you don't want it. If you don't need grace, you cannot receive it. Praise the name of the Lord. Mungu huwa anapatiaga neema watu ambao wameitisha hiyo neema. Unaweza kuwa unang'ang'ana katika maombi, unaweza kuwa unang'ang'ana katika kufunga, na unafikiria kwamba mtu anafunganga kwa sababu ako na nguvu ya kufunga. Mtu anafunga juu hana appetite ya kula. But if you don't receive the grace of fasting, if you don't receive the grace of seeking the Lord, you cannot, hauwezi ukafikisha kile kiwango ambacho mbingu imekusudia. Hauwezi ukafanya kile kitu ambacho unakifanya vizuri pasipo neema ya Bwana. Grace is a godly gift towards a believer who has aligned himself or herself to position to receive that grace. Bwana asifiwe sana. Grace is a divine enablement. Divine enablement. Divine enablement, uwezesho wa kimbingu wa kufanya lile jambo ambalo umekusudia kufanya, ambalo ni la kiungu ama ambalo linapatia Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Yaani inamaanisha kwamba kama haingekuwepo hiyo neema, haungeweza kufanya hilo jambo vizuri. Lakini kwa sababu Mungu amekupatia neema, you can do it well. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema kwamba neema na amani na iongezewe kwenu katika kumjua Mungu. Unto you through the knowledge of God and of Jesus Christ, katika kumjua Mungu. Unajua hata kutaka kumjua Mungu sana mpendwa, inagharimu neema. Hata matheologian wamejaribu sana kujaribu kujua Mungu, but hawajaweza kujua hiyo puzzle. Hawajaweza kufix that puzzle of knowing God deep. Ndio ujue Mungu vizuri, you need the leadership of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia sisi. Roho Mtakatifu plus the scriptures. If you had Holy Spirit plus the scriptures, you will start to understand and to know God in deep. Praise the name of the Lord. Lakini ukitumia mojawapo ya hizo kumjua Mungu itakuwa vigumu. Na matheologian wanatumia only scriptures to know God. Wana minus Holy Spirit. Hata kuna matheologian wengine ambao wanapinga. Kuna wakati nilikuwa kwa theological school, nikaona I embrace the work of the Holy Spirit, praying in new tongues. They don't, hawaipatii nafasi yake katika neno. Wanasoma tu kwa maana wanasoma Bible na macho ya kimwili, but they don't have the gift of the Holy Spirit to help them discern, to unravel the scriptures. Bwana asifiwe sana. So hata hiyo neema, ukitaka kumjua Bwana sana, unahitaji two commodities, ambapo ya kwanza ni Holy Spirit of the living God na second ni scriptures. Ndio Paulo anawaambia neema na amani iongezeke kwenu kwa kumjua Mungu na Yesu Kristo. If you want to grow spiritually, you must acquire the grace to know God, the grace to know God. Uwe na ile unction ya kujua Bwana, nataka nimjue Bwana. Sasa kwa vile nataka nikujue, Roho Mtakatifu naye ndiye kama mafuta ambayo inasukumanga Mkristo, kumsukuma wakati ambapo umezembea. Bible inasema the body profiteth nothing, but it is the Spirit of God that quickeneth us. The Holy Spirit that quickeneth. Kuquicken ni kutia uhai.
kitu ambacho kimekuwa kimekufa. So usipoita Roho Mtakatifu akutie uhai, mpendwa, sio kila mara ambapo watu wanaomba wanazama katika maombi. Sometimes you can incur hardships. You can encounter hardships in the world of the spirit when you are praying, when you are fasting, when you are seeking God. Unaweza kutana na ugumu katika anga, na ugumu huo hausemi ya kwamba uache kuomba. Ugumu huo unaitisha msaada wa Roho Mtakatifu ili akuuishe. Bwana asifiwe sana. In every kind of hardship in spiritual world, you need to call for Holy Spirit to quicken you, akuamshe, akutie uzima. Maana sometimes mtu wa kiroho huwa anazembea kwa maana ya uzito wa mambo ya ulimwengu. Unaweza hisi wakati mwingine sitaki kuomba, but the altar is calling. The altar calls always. Maana madhabahu ya Mungu, madhabahu, kama umeshafanya maagano na madhabahu, ni mzuri uelewa kwamba madhabahu mara mingi lazima yanaitana, yanaitana, yanaitana. Hata wale watu ambao wamezoea kwenda kwa waganga, sometimes wanaendanga hata kama hakuna kitu inawapeleka huko, sema nakuja tu kusalimia, maana the altar is calling them. The altar is calling because you have done a covenant with that altar. So you have to be always around. You have to be friendly always around. Na Wakristo wengi wamepigwa sana huko nje kwa maana wamenegate ama wamekataa, wamerebel against the principles of the altar. Kama ushawahi okoka na ukasema Yesu ni Bwana na ukakuwa mwaminifu katika kazi ya Bwana once upon a time, na ukaendelea katika kumtumikia Bwana, alafu siku moja katika hiyo hali ya kumtumikia Bwana na kukubaliana na Bwana, umeshafanya covenant na the altar of God, na altar uko na register jina lako hapo. So you have to be always around whether you like it or not, maana wewe ndio ulifanya maagano na madhabahu hayo. Bwana asifiwe sana. So ikafanyika bahati mbaya ubackslide ama ukatae kuendelea kujifunganisha na madhabahu, madhabahu yatakuita hata ukiwa mahali utakuwa tu una feel guilt katika moyo wako, unasema there is something is not going right in my life. Kuna kitu unahitaji, lakini wewe mwenyewe kwa sababu umefunga macho na shetani, you don't understand nini ninahitaji. Unaanza kuregret katika maisha yako, kwani kulienda vibaya wapi? Because the altar is calling you. Madhabahu inakuita come. Madhabahu inataka sacrifice yako ya kuabudu, inataka sacrifice ya kumpatia Mungu shukurani. Na ndio unakuta watu wengi wanapokataa kabisa huko nje wanapigwa. Bwana asifiwe sana. Huko nje huko huwa wanapigwa. Ni either uende uconnect na madhabahu ingine basi ambayo ni ya kishetani, maana huku bado unadaiwa. Wakristo wengi kwa nini wakibackslide huwa wanapata mashida mingi? Mtu alikuwa anaenda kanisani mzuri, lakini akikaa tu anafungulia shetani milango ya kumwataka. Maana sasa madhabahu haitakuwa in charge ya maisha yako, inakudai, lakini ukikataa inakuachilia, na unakuwa sasa shetani anakuja kurevenge kwa maisha yako, anakupiga pande zote mpaka unatupa mbao. Si wewe ushaiona mlevi anahubiri Injili, lakini ukiangalia maisha yake amechapwa kabisa, lakini anajua scriptures, lakini shetani amemtandika kweli kweli na ulevi, mpaka bibi akatoroka, mpaka sasa nyumba imekaa upside down. Alikuwa ameokoka na kwani alijua neno kwa ulevi? Kwani kwa kilabu anahubiringi Injili? Alikuwa ameokoka na alikuwa anasikia Injili. Na kwa sababu alienda huko nje, kwa sababu Injili ilikuwa imejiandika, neno lilikuwa limejiandika kwa kibao cha moyo wake, halikuondoka. So analideclare hata akiwa nje, lakini hiyo kudeclare haimsaidii, ametandikwa, maana ame rebel against the principles of the altar. Praise the name of the Lord. So ukiondokea madhabahu, mpendwa, madhabahu huwa inadai mtu. Ndio nimekwambia hata watu ambao wanaenda kwa madiviner mara mingi unaona tu anaenda huko na hata hakuna kitu imempeleka, amepitia tu hapo. Praise the name of the Lord. So tunazungumzia kuhusu the knowledge of God, divine knowledge, divine knowledge of God inaitwa ginosko. Bwana asifiwe sana. Ni Greek word. Ginosko ni Greek word ambayo inamaanisha to know or to understand, to know ama kujua ama kufahamu ama kuelewa, eh? Ama to learn Ama to perceive. Knowledge hiyo ya gnosko inaenda beyond kufundishwa ama inaenda beyond information. Hiyo knowledge ya Mungu, kuna vile unaweza jua Mungu mpendwa, ambayo inazidi information ya kuambiwa na mtu. Kuna vile unaweza jua mke wako ama mme wako zaidi ya kuelezwa na mtu mwingine na wazazi wake. Unasikia mtu anasema huyu namjua mpaka ndani, namjua kama amekasirika, namjua kama amefurahi, huwa namjua. Inaenda beyond information. Watu wengi kitu ambacho, Wakristo wengi kitu ambacho wako nacho tu kuhusu Mungu ni information ya the Bible, information through scripture. Lakini deep inside their spirit hawajui Mungu one to one, one on one. Hata wakiwa kwa situation wanakiri scripture, wakiwa kwa hard situation wanakiri neno la Mungu, lakini hilo neno wanalikiri halijasink ndani yao. So hao watu wako na information lakini hawana deeper knowledge ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Deeper knowledge ya Mungu ni kusema ya kwamba sometimes labda kuna ka ugonjwa kamekupiga na the scripture says by his stripes you are healed, lakini inside you, hata kama unakiri hilo neno, unajua uko na information kabisa ya kwamba ni kweli kupitia mapigo yake, uko na knowledge ya kwamba kupitia mapigo yake kweli mimi nishapona, nishapona, nafanya. Unaona beyond the situation mahali uko, unaona beyond mahali uko. Unajua watu wengi wanaonanga tu hapo mahali wako, unaona zaidi ya mahali uko, unaona ukiwa umepona, unaona ukiwa unafanya kazi zako, unaona ukiwa unaenda kanisani na ili hali uko kwa kitanda. That's knowledge beyond information. Lakini ukiwa na information peke yake utakuwa unasema tu by his stripes I am healed, lakini katika akili yako inakuonyesha vile uko kwa kitanda, inakuonyesha hata vile unaongezwa maji na daktari, inakuonyesha hata vile unaona mwili inaendelea kuuma. Hiyo ni information uko na hiyo, sio knowledge. Knowledge ya gnosko ni zaidi ya information. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wako na information about God but they don't have a knowledge, deeper knowledge. Watu wengi wamekuwa informed katika kanisa, katika kuhubiriwa, katika kusoma neno, lakini hiyo information haijawaasha. Ni kweli mtu anaandanga na information, maana wakati uliokoka ulisikia information, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki, na ukakubaliana na hiyo information, ukaenda ukapiga magoti ukaombewa. Lakini sasa kupitia hapo unafaa kwenda beyond the information. Bwana asifiwe sana. Maana injili ya information mpendwa, hauwezi ukaombea nayo mgonjwa na akapona. Kama uko na injili ya information huwezi ukacommand results. Lazima ukuwe na deeper knowledge sasa zaidi ya information. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna vile unaweza kujiamini ama kuamini Mungu mpaka uone God cannot fail me in any way. God cannot fail me. Hata kama wamesema naenda kuvutwa kazi, but I know God cannot fail me. Bwana asifiwe sana. God can, hata nikitoka hapa akinivuta hapa, God cannot. Yani you stop depending on vitu ambazo zinaonekana. You depend, unajiamini katika Mungu. Unaamini Mungu ya kwamba hata kama kunaenda namna gani, God cannot fail me. Ndio maana hata kusikia habari zingine unacheka tu, unasema I know God is in control. That is beyond information. Bwana asifiwe sana. That is beyond information. Hata kama hali imekaa namna gani, unaona ya kwamba kutaanguka, wewe ndani yako katika moyo wako unajua ya kwamba niko na Mungu ambaye ni zaidi ya kile kitu unaniambia, so I cannot fail. If Jesus did not fail, I cannot fail. That is beyond information. Lakini ukiwa na information, ukiwa na neno la Mungu ambalo halijakuwa, ambalo haujali transcode ama haujali convert likaingia ndani yako katika kilindi cha moyo wako, utakuwa unatembea na scripture kama information tu. Tukiambia watu Yesu anaokoa, hata wewe mwenyewe hauna uhakika kama kweli Yesu anaokoa. Lakini ukiwa na deeper knowledge, ukiwa na knowledge beyond information, ukiambia watu Yesu anaokoa, unajua kabisa. Hata ukiombea mtu akiwa mgonjwa, mpendwa, watu wengi hata wakiombea watu hawaombeangi watu wakiwa na imani ya kwamba watapona. Unaombea mtu alafu namwambia acha tuone kama Mungu atatenda. Sasa wewe uone.
Anasema yeyote ambaye anakuja mbele za Mungu lazima kwanza aamini the existence of God. You must first believe that God is. He is. He is. He is ni kusema ya kwamba ana exist. Eh? Si ati tunaomba Mungu ambaye tunabahatisha ati yako kwa hewa tunashika tukipapasa. He is real God. Ako yani. Na anakusikia kitu cha pili na atajibu. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone kama huyo Mungu atajibu. Hata kama tumeomba, wacha tu, unaomba unaanza kupima hali. Unapima kama uko na plan nyingine. Wacha nione hii wiki vile itaenda. Kama Mungu hatakuja, nitaenda kutafuta mahali fulani. Wewe ungeachana tu na hiyo mambo ya Mungu, uende utafute mahali fulani. Maana God does not manifest in that way. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka vile watu huwa na risk. Mbona watu wana risk na mambo ya dunia? Lakini kwa Mungu watu hataki kurisk. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza chukua shilingi 50,000 uende uwekeze kwa biashara. Na hujui kama itapenya ama haitapenya. Mtu anaweza chukua 10,000 abet. Bwana asifiwe sana. Abet na 10,000. Ati anangojea mlipuko wa pesa. Lakini hawezi akachukua imani yake abet aekelee kwa Mungu. Aseme Mungu sasa, ninajua ya kwamba huwa nalipanga nyumba tarehe 6, lakini sina ndururu. Hiyo kitu nimekuwekelea mkononi mwako na sita wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Ninajua kwamba hii pesa ndio nimebaki nayo peke yake, na hii ndio tight ya pesa yangu, na sina vile nitaanza hii wiki. Na neno lako nimesema ya kwamba tukujaribu kwa fungu la 10 letu, wache niekelee kwa madhabahu. Hapo kwingine Mungu ujidhihirishe na uweke na uende. Bwana asifiwe sana. Mbona unaweza ekelea beti 10,000, 3,000 na hauna kitu kingine, una expect at game ikishinda saa 3 nitapokea message na isitokeleze, lakini kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio niliuliza mahali ya kwamba mtu anaweza endea course, asomee course 4 years, anasomea course miaka 4, anasomea course ya udaktari, lakini akiambia ngojee Mungu miezi 6, anaona ni ujinga. Bwana asifiwe sana. Wewe huoni miaka 4 kama ni mingi? God is also concerned about time, my brother, my sister. Mungu hata yako concerned about time, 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 time. Watu wengi wanataka kubeba power. Ukisikia wale watu ambao walibeba power vile walifanya, hata unaogopa. Mtu anasema alifunga kula, alikuwa anakula usiku peke yake 4 years. 4 years. Akuli breakfast, akuli lunch. Anafungua saa 12 anakula mpaka tena kesho saa 12. Miaka ngapi? 4. Anaambia Mungu, nataka kuona katika kizazi changu. I want to see you. Hata kama wewe sio mchungaji, ukifunga hiyo design mpendwa, you must see a turn around in your life. Watu watakuja kuuliza kwani hizi pesa unatoanga wapi? Maana kuna hanga zingine ambazo umefika. Yaani umeenda sana mpendwa, umepanda kiwango cha juu sana kwa ulimwengu wa kiroho. Na life is spiritual. Wakati unapanda huko, unaanza kuattract spirits. Unaanza kuattract Mungu. Na ukiattract Mungu, Mungu anakujanga na vitu zake zote. You cannot attract God and remain poor. Bwana asifiwe sana. You cannot attract the master of the universe and remain poor, my brother. Hiyo ni uongo ya shetani. Ni vile watu hawajaomba vizuri. You cannot attract God. Uombe mpaka Mungu akuje, na akuje mikono bure kama hana kitu kwa mkono. Lazima akuje kama amebebana, mpendwa. Hata kama wewe sio mchungaji mpendwa, learn to live a life of seeking God, consecrated life. Maisha ya kumtafuta Bwana, kujitoa mhanga utafute Bwana. Mpendwa, lazima hata hiyo kitu nalilianga ati sijui nini rent. Utakuja kukuwa unalipia watu wengine rent. Bwana Yesu asifiwe sana. God is concerned about time. Vile unaweza soma, ukisomea udaktari miaka 4, hata ukikaa kwa class of the Holy Spirit miaka fulani, ukiendelea kumngojea Bwana, ukiendelea ukiwa serious unamtafuta Bwana, after some times, believe you me, my brother, you will see the light of God. You will see the light of God. Mungu atakutokelezea na atakuinua mpaka watu waulizane, kwani huyu ameingia Illuminati ama nini imefanyika? Because of that, because Kwa sababu ya ile maeneo ambayo umeingia, haujaingia kwa urahisi. Bwana asifiwe sana. Sio kila kitu inakuja tu kwa urahisi, mpendwa. You must learn to labor, kujitoa mhanga, kutafuta Bwana. So ndio Peter huyo anasema ya kwamba neema na amani iongezeke kwenu kwa kumjua Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu. Knowing God, knowledge of God, knowing God, kumjua Mungu. Mungu anajulikana aje? Mungu anapatikana aje? Verse 3 anasema, according as his divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujasema huo mstari, in the book of Hosea chapter 4 verse number 6, Bible inasema, my people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wameharibiwa ama wamepotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Knowing God, knowing God, knowledge, knowledge, knowledge. Bwana asifiwe sana. Biblia haijasema watu wangu wamepotea kwa sababu shetani ako na nguvu sana, ama kwa sababu shetani anapoteza watu. First, it's your responsibility to acquire knowledge. When you acquire knowledge, demon cannot have a legal ground to oppress your life. Shetani ana oppress maisha ya watu maana ako na legal ground, mahali pa ku. Unajua legal ground, mahali pa shetani kusimama, mahali anasimamia. Maana shetani hata akikuja asimamangi kwa hewa. Ukiona shetani anapiga mtu, ukiona mapepo ina oppress mtu, nyumba ya mtu ama biashara ya mtu ama maisha yako ama your health, iko na mahali imekanyaga. Tafadhali, shetani akanyaga kwa hewa ku oppress mtu, kuna mahali amekanyaga. So when you acquire knowledge, utakapokuwa na ufahamu ama hiyo maarifa, utajua kwamba ndio nipigwe hivi, huyo shetani alisimamia wapi? Maana wewe ndio unapaswa, sio Mungu anaondoanga legal ground, ni mwanadamu. Bwana asifiwe sana. The responsibility ama ni jukumu la mwanadamu kuondoa, ku identify legal ground, mahali ambapo mapepo imekanyaga, mlango ambayo imeingilia ndio inipige sana. It is your responsibility, it is not God's responsibility. Because when you pray, Bible inasema kwamba if any one of you lacks wisdom, let him pray without wavering, in James. Kama mtu yeyote kwenu anaweza kosa hekima, wacha aombe. Hata ukiomba Mungu wisdom concerning your issue, God will give you wisdom. Mungu atakupatia hekima kujua kwamba hii issue yangu ilitokana na wapi, hii ugonjwa ambayo ninagonjeka ilitokana na wapi, ilianzia wapi, iko katika damu yetu ama ilitokana na wapi. Mungu akishakufunulia ilitokana na mahali fulani, sasa tena utamuuliza, sasa naweza kufanya namna gani? He will reveal and he will reveal to you. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa naambia brother mwingine jana ya kwamba there is a formula to cast out or to resist every demon in your life. Unajua watu wengi wanakemea tu shetani, shindwe, shindwe, nakemea, nakemea. But before you resist the devil, there is a formula. Kuna formula ya ku maana kila pepo ikiingia katika maisha ya mtu ama kila spirit iko na formula yenye iliingia nayo. Bwana asifiwe sana. Iko na vile iliingia, si ati iliingia tu juu mapepo inaingianga. Kuna vile hiyo spirit iliingia. Ukiona kuna spirit ya usherati imeingia kwa mtu, kuna vile hiyo spirit iliingia. Kuna mambo alijihusisha nayo kwanza ambayo ali attract those demons. Kuna watu wanaenda katika site ya mapepo kuyatafuta yenyewe. Mpendwa, Word of God ina deliver sana watu ama inafungua watu kuliko deliverance ya kuombea ukianguka chini. When you hear the word of God na ifungue macho yako, wewe mwenyewe utajifunga sana kuvisit sites zingine. Kuna sites ambazo watu wanaenda kutembea huko, sites za mapepo, na hapo ndio mapepo inakaanga.
Uende usalimie mapepo 30 hivi, alafu utoke hapo kama haijakufuata. Unafikiri hata wewe unaona hiyo ni haki? Ukiwatch masturbation mpendwa, 3 hours umeingia katika site ya mapepo hapo. Umeingia katika site ya mapepo. Na wakati unaendelea kuwatch ina load, inaingia, ina kuload, ina kuload, ina kuload, ina kuload, ina kuload. Wakati unatoka hapo umeshalodiwa na hiyo maroho machafu. Alafu kikuja hapa tukuombee hiyo roho iondoke. Kesho tena urudi hapo. Tena ikuload. Unajua atakuwa tunafanya kazi ya kupaka umbwa rangi. Bwana asifiwe sana. Ushawahi ogesha nguruwe? Unaiogesha tena inarudi kwa matope. Maana hiyo kwa matope ndio inaona inaoga, wewe inaona unaisumbua. So Wakristo wengi wako hivyo. Hata ukimwambia deliverance namna gani hujamfundisha ukweli, atakuwa anarudi kwa site ya mapepo kuichokora. Anawagotea jioni, mnasemaje wazee, nimekuja. Mnapiga story tena mtoke muende. Sasa ndio unaona Wakristo wengi kila Jumapili wanaanguka kanisani. Anaanguka leo, kesho anaanguka. Ni the same same person. Kesho anaanguka, hiyo pepo tena inaongea inatoka, kesho kutu anaanguka. Maana yule anamwangusha ama yule mchungaji hajamfundisha hiyo njia unaendanga huko ndio unaokotananga na hiyo mapepo. Acha kupitia hiyo njia. Usipopitia hiyo njia kesho utaanguka hapa. Utakuwa sasa delivered. Mtu anafaa kufanywa deliverance once. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama twice ikienda sana. Twice kwa sababu Yesu alikuwa anaombea kipofu mmoja, macho yake ilikuwa imefunga. Akamwombea mara ya kwanza, akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Ikabidi tena amuombee mara ya pili. Hiyo ni Yesu aliregister hiyo. So wewe kama deliverance unafanyiwa kila siku, kila siku. There is something wrong somewhere. Ama kuna kitu unapaswa kufanya na hujafanya, ama wewe una visit sites za mapepo. So ndio nimesema kwamba kila pepo katika maisha ama kila spirit katika maisha ya mwanadamu kuna formula ya kuiresist. So kama kuna formula sasa, kama kuna roho ya usherati ilikuingia, kuna mahali ilikuingililia, kuna mahali unaitafutanga. So you have to confess that thing na we reject, we denounce, ukatae kuiown, uikatae, utubu, uambie Mungu akusamehe kwa sababu ya kuvisit hizo sites, kwa sababu Mungu akusamehe sana. Unajaribu kufanya nini? Unajaribu kuinyang'anya legal ground, legal ground, na unazidi kuwa moto katika maombi. Sasa hata ukisema I resist that spirit, itaondoka bila kunegotiate, maana umeshainyang'anya mahali pa kukanyagia. Kama ushaienda kwa madhabahu ya mchawi ukatoa sadaka huko na pesa yako ikanaswa, naona unapitia ugumu sana katika hiyo financial area. Kuna covenant umefanya na hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana. Shetani anafanya nini na pesa yako kwa mikono? Wakati wote unaomba Mungu akufungulie milango, shetani anainua hiyo pesa mbele ya Mungu. Anasema ona, huyu ni pesa yake, iko na jina yake, alileta huku. Unakemea tu pepo la umaskini, nakemea, nakemea, haiwezi enda. Bwana asifiwe sana. Mpaka uinue the kiwango cha pesa kama kile ulitoa huko, utoe kwa madhabahu ya Mungu. Useme Bwana, natubu ile dhambi. Bible inasema ya kwamba tusijiumbie miungu mingine, tusiinamie madhabahu ya shetani ambayo kinyume na madhabahu yako. Sasa natubu hiyo dhambi na kuletea hizi pesa Bwana, kuvunja hiyo maagano ambayo nilifanya na shetani. I break those, maana ni covenants. Covenants ziko na uwezo ya kuhunt maisha ya mwanadamu. Maagano iko na uwezo ya kukutesa mpendwa. Maagano iko na uwezo wa kukutesa maisha, na inakuanga kama tracker. Hata ukienda USA useme ati huku wacha niende huku nione maisha kama kuna greener pasture. Huko kwa greener pasture bado utaendelea kulala njaa. Maana covenant imekutrack mpaka huko. Ile maagano ulifanya bado inakutrack mpaka huko. Mbona kuna watu wana thrive katika vijiji katika biashara na kuna wengine wanafunga biashara katika CBD. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananunua gari tatu na ukiangalia biashara yake iko tu katika kijiji. Mtu anainua, ananunua plot, anajenga, lakini ako tu kwa mtaa huko, hata hakujulikani. Na kuna mtu ako CBD mahali kuna biashara imeshika huko, lakini anafunga biashara maana anaona, anasema uchumi ni mbaya. Huoni hizo case hazielewani. Yule mwenye ako CBD anafaa kuwa ana thrive, lakini anafunga maana amekosa hata rent ya kulipa duka. Na kuna mwingine ako huko ana thrive huko.
Maana kuna kitu fulani ambacho huyu anajua na yule mwingine hajui. It's about knowledge. What do you know? What do you know? Hata ukiangalia sana wale watu wameendelea katika maisha, wale wa Kristo ambao wamekuwa na breakthrough, kuna kitu fulani wanajua, kuna kitu fulani wanajua ambacho wale wengine ambao wako chini hawajui hicho kitu. Hata kama wale wako chini wanajua, lakini wamechukua kama information. Kwao ni kama information. Unajua ukichukua kitu, ukijua kitu na usichukulie maanani, kwako tu ni information. Lakini you have not, haujaingia na hiyo kitu katika practical area, ufanye practical mpaka izae matunda. Hiyo ndio sasa true knowledge ambayo ndio ginosko. Bwana asifiwe sana. Hosea anasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Bwana asifiwe sana. Knowledge, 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 divine knowledge. Anasema my people are destroyed for lack of knowledge because thou hast rejected knowledge. Kwa maana umekataa knowledge. Eh? I will also reject thee that thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of your God. I will also forget your children. Anasema kwa sababu umekataa maarifa, na mimi nitakukataa usikuwe kuhani wangu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa umeokoka lakini Mungu amekataa usikuwe kuhani, maana umekataa kuadhere na zile principles ambazo Mungu ameziweka katika neno lake ili ya kwamba ufanyike kile kitu ambacho anataka. So anasema nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. You have forgotten the principles of your God. Eh? Hapo kwa law sasa unaweza mark na uweke principle. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. Thou shalt be not priest to me, seeing that thou hast forgotten the law of your God. You have forgotten the principles of your God. Umesahau ama umekataa kanuni za Bwana, the law of your God. I will also forget your children. I will forget your children. Sio lazima atuwae watoto ambao umezaa. Zile vitu na produce na mikono yako, Mungu atazisahau. Bwana asifiwe sana. Zile vitu zozote ambazo zinakuhusu, ambazo unatarajia income, unatarajia kupata fruits kutoka katika, ambazo unatarajia kupata mazao, Mungu atazikataa, hazitakuzalia. Ukienda kulima shamba, mimea haizai mzuri, shamba limekauka. Ukifungua biashara, those are your children. Ukifungua biashara inaleta income ambayo iko chini, una invest pesa mingi, haikuzalishi, unasikia umechomeka. Bwana asifiwe sana. Unasikianga wanabiashara wakisema nimechomeka. Wengine wanapata profit, wewe unachomeka. Those are your children. Bible inasema I will forget them. God will also forget your children, your fruits. Whatever you are expecting to produce, it will not, haitazaa. Bwana asifiwe sana. It will not produce. Maana hizo principles ama law ambayo umesikia ndio inafaa kukugovern kwa kile kitu unataka kuzalisha ili ya kwamba kilete results. Lakini kwa sababu umereject zile principles, sasa kile kitu unafanya hakitazalisha automatically. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, knowledge ni gift kutoka kwa Mungu kwa wale watu ambao wanaitaka na wale watu ambao wameiomba, vile tumesema, watu ambao wameomba kupokea knowledge. A gift from God that involves understanding spiritual truths. Knowledge ni zawadi kutoka kwa Mungu ama ni kipawa ambayo ina involve understanding truths, kuelewa ukweli ama moral principles and God's nature, na kuelewa asili ya Mungu, asili ya Mungu, kuelewa asili ya Mungu, ya kwamba Mungu anatakanga namna gani, yaani kuelewa uungu kamili. Watu wengi wameokoka lakini hawamuelewi hata Mungu. Wengi wanaendanga kanisani lakini they don't understand God in deep. Kuuliza Mungu ni nani, Mungu anataka namna gani, Mungu anataka tukae namna gani. Mwambie Bible inasema hivi, inasema hiyo ni mambo yalikuwa ya kitambo. Bwana asifiwe sana.
Watu wanaelewa Bible vice versa, ndio maana hata generation imechanganyikiwa. Mtu anakuambia hata Suleimani alikuwa na wanawake 700. So Bible imesema tuoe wanawake wengi. Yeye anaelewa Bible vile anataka, sio vile imesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anasema Yesu alitengeneza maji ikawa divai. So hata Yesu mwenyewe inafaa tukunywe kidogo. Paulo anaambia Timotheo atukunywe kidogo kwa sababu ya tumbo. So watu wanaelewa neno vile wanataka, sio vile neno imeandikwa. Wanajicomfort kwa ujinga yao na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Spiritual truths, spiritual truths. Ni kweli kuna physical truth, lakini vile vile kuna spiritual truth concerning God, concerning your life, concerning your destiny. Kuna vile sometimes physical truths ina contradict ama inakosana kuelewana na spiritual truth. Bwana asifiwe sana. Mnaweza kuwa mmetengeneza mahali chama, ati hii chama shida ikipata mtu itakuwa inatusaidia, sio vibaya. Kwa hivyo nyinyi mnategeanga tu shida ipate mtu ndio hii chama imsaidie. Bible inasema aje kuhusu shida? Sema 1000 shall fall at my right hand, 10,000, but pestilence nitakaa mbali na hiyo shida. So unaona hizo laws zinajicontradict. Kwa maana umeokoka unafaa upate gani? Hata watu wa familia wakikaa pamoja wanakusomea ukange na watu. Wewe shida wakati itakupata, yaani anangoja shida ikupate. Usikuje kutulilia. Wakati shida itakupata tunakungoja tu. Bible inasema amelaaniwa mtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa Mungu wake. Sasa wewe wakati umetegemea hapo, unangojanga tu mimi shida ikipata niko safe. Niko safe. Unajua mambo ya systems zote ziko against God. Bwana asifiwe sana. Systems zote ziko against God. Hospitals ziko against God. Biblia inasema hatutagonjeka, lakini hospitali ziko wagonjwa wakigonjeka wae. Kuna insurance ambazo watu wameinsure maisha yao. Bible inasema insurance yetu ni Mungu. Kwa hivyo hiyo injili ukihubiri mzuri utakosana mpaka na serikali. Bwana asifiwe sana. All systems are against God. Mungu atuhurumie sana, atupatie wisdom. Tujasema kuinsure maisha yako ni vibaya, but even if you are insuring, trust only God. Maana hata system sometimes zina fail. Wakati corona iliingia, hata hospitali zilifail. Wagonjwa walipelekwa hospitali mpaka kienda hospitali unashindwa kwani tuko soko ama tuko wapi? Watu wako mpaka nje huko Kenyatta, kila mahali kuna watu. Daktari wanashindwa tutahudumia mgani sasa? Tutahudumia nani kwanza? Maana systems are limited. Pendwa, systems of this world are very limited. But if you depend on the godly system, you cannot be limited. You cannot be limited. Mpendwa, hata sako zinakosanga pesa. Mnasema ati nitaenda kuchukua loan. Unaenda kuchukua loan unaambiwa saa hii bado hatuna pesa, tunangoja watu waekeweke. Na system ili create kukupea loan. So imekusaidia ama haijakusaidia? Bwana asifiwe sana. Systems, all worldly systems are limited. They are limited. Hata bank kuna sometimes huwa na run bankrupt. Unasikia bank fulani imeenda kukopa pesa. Kwa nini imekopa na ni bank inawekanga pesa ya wao? Kwa nini imekopa? Si tu align na system ya Mungu mpendwa. Bwana asifiwe sana. Hata kama tuko na rely kidogo na system za dunia, lakini sana sana tuwekeze kwa system ya Mungu. Bible inasema ya kwamba wale ambao wanaweka moyo wa mtu iko mahali katika treasure, mahali anawekanga vitu zake. So tujiwekeeni akiba kule mbinguni ambapo hakuna nundu, hakuna madumadu, hakuna chochote ambacho kitaingia huko. Kwa maana hizi magala za ulimwengu ama bank za ulimwengu, mwanadamu mtu anaweza access. Bwana asifiwe sana. Kuna chama ingine ilikuanga huko kwetu kwa soko ushago. Wanabiashara walikuwa wanaekanga pesa kila mwisho wa wiki, kila mwisho wa wiki. Na kwa sababu huko ni nyumbani, wako match, wanajua sana ya kwamba yule ambaye anaweka, wanajua paka boma yake, Wanajua huyu hakuna mahali anaweza enda. Unajua Nairobi unaweza ogopa, ati treasurer anaweza potea tusimpate. Lakini nyumbani wanajua paka ng'ombe zake, wanajua paka kila kitu. Huyo jamaa alingoja pesa yenye alikuwa anapewa kuweka ikafika milioni 5. Hajui vile alipotea, mpaka leo hajaipatikana. Kienda kwa boma, nyumba ilifungwa, hakuna hata mtoto, bibi hayuko. Hakuna hata mfugo. Kashindwa, kwani kunaenda namna gani? Bwana asifiwe sana. Maana wameweka imani yao kwa mwanadamu, he cannot fail us. Hata mwanadamu atakufail mpendwa, hata ile umeamini namna gani, he can fail you. But godly system does not fail. Bwana asifiwe sana. Aliepa mpaka leo boma imeshashika, imekuwa msitu. Kwa milioni 5, hatujui alienda Uganda ama alienda wapi. Wanabiashara wakabaki kama amecollapse. Kwa maana ameweka msaada wao kwa mwanadamu. Kile kitu tunajaribu tu kukuambia ni kwamba ya kwamba uweke msaada wako kwa Mungu, uweke yani tumaini lako kwa Mungu. Watu wameweka tumaini kwa wazazi wao, wengine wameweka kwa makazini zao, wengine wameweka tumaini kwa chama zile ziko kwao ya kwamba zitawasaidia wakipata shida. Saa ingine shida inaweza kuangukia kama chama iko bankrupt na umeinvest hapo miaka yote, utalilia nani? Bwana asifiwe sana. Kama uende treasurer akwambie fulani tu amepata msiba juzi, pesa tulikuwa nayo yote tumemwaga huko. Sasa utatuelewa tu kwa maana wewe ni mmoja wetu. Kwa wakati tutapata pesa tutakupatia. Kama umeweka hapo tumaini. Na mambo kama hayo ndio inafanya watu wana faith ya watu towards God ina quench. Ina quench. Maana mtu akishajua ya kwamba niko stable, hana tena tumaini ya kumtumainia Bwana. Wewe ukishajua niko na insurance, hata nyumba yangu ikichomeka ama biashara ikichomeka, kampuni itanimwagia pesa niendelee na biashara. Niko na insurance ya hospitali, watoto wangu wakigonjeka napeleka kwa hospitali natibu bure. Yaani mimi mwenyewe niko na insurance ya afya, nikigonjeka naenda kutibiwa bure. Niko na kila kitu nataka. Utakuwa na any reason ya kutumainia Mungu? Ndio maana matajiri wako na kiburi, yaani hawataki, wanaona hata kuwaambia injili ni upuzi. Maana ako tu sure ya kwamba yeye maisha yako iko secured. Hakuna kitu anahitaji kwa Mungu. Imani yao imekuwa quenched na the riches of this world. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anataka imani yako yote ikue kwake. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu wao wametoa imani yao kwake, ukitazamia vitu ya ulimwengu na umezipata, imani yako inafanya nini? Ina quench. Unabaki kuwa carnal man. Hata kama unaenda kanisani, ukikufundisha juu ya faith, unasema mimi sasa naamini Mungu nini? Niko na milioni 5 kwa bank, biashara yangu inafanya mzuri. Nini nyingine anafaa kuaminia Mungu? Unaona hiyo vitu inazima imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So knowledge mpendwa, situjue Mungu vizuri. Ndio tumesoma First Peter, Second Peter 1:3 nasema according as his divine power hath given unto us all things that pertaineth unto life and godliness, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue. Ya kwamba kulingana na nguvu zake za mbingu ametupatia vitu zote ambazo kwa Kiswahili nasema kwa kuwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Ndio nimekuambia Mungu hawezi akaita mtu na akambariki katika eneo moja na akaacha eneo lingine. God blesses us in both sides, spiritual and physical. Uzima na utauwa. Uzima na utauwa. Mungu anajua unahitaji mavazi, unahitaji kula, unahitaji kunywa, unahitaji kusomesha watoto, unahitaji kulipa nyumba, hata kama umeokoka na unaomba, huwa unamuomba. Bwana asifiwe sana. Na ametangulia na kusema uzima. Maana if you are not well, you cannot even serve God. Bwana asifiwe sana. If you are not healthy, kama hauna amani ya moyo, you cannot even serve God well. Kama mwili wako hauna afya, hauwezi hata ukamtumikia Mungu vizuri. Ndio ameanza na uzima na utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ameshatukirimia. Sasa wewe ndio unafaa kutafuta ametukirimia ziko wapi? Hiyo knowledge sasa.
Kwa kumjua Mungu. Ametukirimia. Kama Mungu anasema ya kwamba school fees ya mtoto wangu imeshalipwa, hiyo school fees iko wapi? Maana yeye ameshatukirimia. Mungu tena hana kitu ya kwenda kumuomba ati Mungu nipatie, sijui nipatie. Ameshatukirimia. Kama hauna ama hujapata, it is your fault. Lakini Bible inasema ameshatukirimia kwa kuwa kwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. According to his divine power hath given unto us. Given is in the past tense. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ameshatupatia, ni sisi kuactivate, tujue mahali ziko, tuziendee, tuzilete into reality. Bwana asifiwe sana. Unajua hata nikikwambia kwamba nimeshakupatia gari, nikuje nikupatie ufunguo ya gari hapa na nikwambie gari kwa Mombasa, Brother James, lazima utachukua jukumu uende hiyo gari ili ukuje kama unaendesha, sema yenyewe umepewa gari. Lakini ukiendelea kaa huko usemange ati Mungu ati nilipatiwa gari. Unaambia watoto niko na gari, wanasema baba unadanganya. Watasema tu unadanganya juu haoni. Mpaka uende uilete waione life life. So ni kazi ya Mkristo, kazi ya believer kuiactivate hiyo vitu ambavyo Mungu ametukirimia, wavilete into reality. Bwana asifiwe sana. Wazilete into reality. Tena usiaiomba Mungu ati naomba baraka yangu Bwana uachilie. Mungu ashaiachilia. Bwana asifiwe sana. Mungu ameshaiachilia. Wewe ambia Mungu nashukuru kwa sababu ya hiyo baraka na ninaitisha mahali ipo kwa jina la Yesu Kristo ikanilocate. Yeyote ambaye ako na pesa yangu ya mwaka huu yote akanilocate na akanipatia. Chochote ambacho Mungu amesema ya kwamba nitapata kwa neno la Mungu ninakipokea. Na unakipokea ni kama unakiona. Unakipokea ni kama unakiona. And unakuwa na expectant heart. Unakuwa na moyo ambao uko tayari kupokea. Unajua nikikupatia kitu na hujaleta mikono, utaipokea kweli? Bwana asifiwe sana. So Wakristo wengi hawajanyosha mikono ya mioyo yao kupokea zile baraka ambazo Mungu amewabariki. They are just claiming it but they are not expecting. Hata ukiomba sana nyumba yako ikuwe na amani, expect that peace. Start seeing peace. Start seeing peace manifesting in your house. Anza kuona, hata ukianza kuomba ati nyumba yako ikuwe na baraka, anza kuona hiyo baraka life life. Anza kuiona, kuipangia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikikuja haitakushtua. Umeshakunjua mikono yako ya kiroho, you are expecting. Mpendwa, si tujifunze na mambo ya dunia. Hata ukishafanya kazi, ukijua mnalipwanga tarehe 5, ukijua mnalipwa tarehe 5, ikishafika tarehe 4, si unaanza kutarajia. Unaanza kuambia yule mama, pesa yako nitakulipa kesho, acha kunisumbua. Unaanza kuwa na kiburi. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuambia landlord, wewe usinisumbue, pesa yako najua iko kwa simu na kulipa. Unajua kesho mnapata mshahara. Lakini mambo ya kiroho, Mkristo ameomba hata hana tumaini, hata atarajii. Na ameshaitisha Mungu. Lakini ukimuuliza anakuambia mimi nangoja tu Mungu, sijui kama atafanya. You don't have expected heart. Mpendwa, tuanze tu expect ile vitu tunaombeanga. Wewe jifanye tu mjinga, expect, ambia hata mtu akuuliza mwambie Mungu ataleta. Abrahamu alimwambiaje mtoto wake alipokuwa anaenda kutoa dhabihu? Anamwambia God will provide. God, that's an expectant heart. Anajua God cannot fail me. God will provide. Kunjua mkono ya moyo wako, tarajia, expect. Kwa umetarajia kwa Bwana, Bwana anangojea. Kaa kidogo namkumbusha Bwana anangojea. Maana amesema ameshatukirimia. He has already given us unto us all things that pertain unto life and godliness. Mambo yote tunayohitaji katika maisha na katika uungu. Katika uungu ni spiritual things, gifts, Enablement, grace, divine power. Bwana asifiwe sana. Ameshatupa divine power. Hata kama huna grace ya kuomba, ndio nimekwambia wewe haupaswi kuambia Mungu ati Mungu tafadhali nisaidie. Itisha grace, neema ya kuomba, maana iko tayari, iko kwa anga. Wewe ndio hujaitisha. Wewe ndio unahisi mzembe. Ukisema siku hizi maombi imekuwa ngumu, wewe ndio imekuwa ngumu kwako. Bwana asifiwe sana. Siku hizi sijui kama mmejua kama maombi imekuwa ngumu, wewe ndio imekuwa ngumu kwako. Hakuna siku maombi ishaikuwa ngumu. Kama grace imekuwa supplied, maombi inakuwa rahisi. Kama hakuna grace ndio inakuanga ngumu. Inafaa uelewe mambo kama hayo, ya kwamba wakati nahisi ugumu wa maombi sio mimi, si ati ni mimi, si ati ni watu wote wanahisi ugumu wa maombi, ni mimi peke yangu, maana kuna kitu sijafanya. Inafaa kucommand hiyo anga Ikaacha kukauka na neema ikamwagiwa na niendelee kuomba. Bwana asifiwe sana. Ati siku hizi njaa inaumanga mapema, hata siwezi funga na wewe ndio unasikianga njaa mapema. Wale watu wameitisha grace hawasikiangi njaa mapema. Bwana asifiwe sana. Wale watu wako na neema wanaweza funga bila hata kusikia kukumbuka mambo ya chakula. Niliwaambia kuna wakati fulani nilifunga mpaka nikaanza kuona kula ni kama dhambi. Ushaifunga mpaka ukienda ukiona mtu anakula unaona ni kama anafanya dhambi. Juu wewe umeingia katika mahali pengine. Hata ukijaribu kuweka chai kwa mdomo unaona ni kama unakosea. Bwana asifiwe sana. Maana katika ile ulimwengu inaweza kuonyesha hata mambo ya kawaida ni dhambi, lakini sio dhambi kwa watu wote, dhambi kwako. Maana wewe uko na your calling, uko na mwito wako, na mwito wako hairuhusu ufanye mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Mwito wako haikuruhusu changamane na watu wengine, maana utakosea, utachelewa kufika mahali unaenda. Unaweza kuwa unaenda safari town, na unajua unahitajika hapo saa 5:30 na unaenda na mguu, alafu kutana na watu kwa barabara muanze story. Bwana asifiwe sana. Mpaka unasahau mahali unaenda, sio utachelewa. So ni heri concentrate mahali unaenda, concentrate na safari yako, achana hizi story za barabara zitafanya ukose ile kitu unaendea. Kuna vitu mingi ambazo zina entangle wa Kristo, ndio kama hizo story zinakukalisha mpaka unachelewa kwenda mahali ulikuwa unaenda. Bwana asifiwe sana. So verse 4 inasema ya kwamba tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ametukirimia ahadi kubwa za dhamani, promises. Praise the name of the Lord. Ahadi zake ndio ziko kwa neno lake, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana asifiwe sana. Yes, hiyo topic ni at least ndefu na wakati umetuacha sana. Naona tutaendelea wakati mwingine tukipata nafasi. Praise the name of the Lord. So tumeambiwa kwamba